Rais wa Kenya Dr. William Ruto amewataka viongozi wa dini kuzingatia ukweli wanapotoa kauli zao hadharani, akidai kwamba hata wao wanaweza kuwa waathirika kwa wanayowatuhumu nayo wengine kwamba wameyatenda. Kauli ya Rais Ruto inakuja siku moja baada ya Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini humo KCCB kushutumu serikali yake kwa kushindwa kutimiza ahadi kuhusu masuala muhimu ya wananchi. KCCB kwenye tamko lao walikosoa serikali kutotimiza ahadi ilizotoa wakati ikiomba kura, ikiwemo mfumo mpya wa bima ya afya, ufadhili wa elimu kwa wanafunzi wa elimu ya juu, huku pia ikituhumu serikali kuwa imekuwa kinara wa kukiuka katiba. Tamko hilo kabla halijapoa ndipo Rais Ruto alihudhuria mahafali ya Chuo Kikuu cha Tangaza jijini Nairobi na kusisitiza kwamba serikali na viongozi wa dini wameunganishwa katika huduma ya kusaidia watu. Kumekuwa na gumzo kubwa tangu kutolewa kwa tamko la KCCB likitaka utawala wa Rais Ruto kuingilia kati nyongeza ya ushuru ambayo inawatesa Wakenya wengi. Na sasa kuangazia hili tulikudokeza pale awali, mwenzangu Ahimidiwe Olotu yuko tayari kutufafanulia hili.
Hakika Pili, tunafahamu imekuwa mengi sana kutoka nchini Kenya na hili ni lingine hivi sasa. Na muda huu wacha tuungane na mwandishi wa habari Edwin Kigoli akiwa Nairobi nchini Kenya ili aweze kutueleza kile ambacho kinajiri hivi sasa nchini humo. Muungano wa maaskofu nchini Kenya, maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Kenya kuishambulia serikali kunatoa tafsiri gani kwa hivi sasa kwa hali ambavyo inaendelea juu ya sekta mbalimbali, hususan ukiangazia kwa mfano swala la bima ya afya, hii mfumo mpya ambao umeanza kutumika? Kigoli, hebu tueleze kuhusiana na hilo.
Naam, hujambo. Muungano wa maaskofu wa kanisa Katoliki hiyo jana waliweza kutoa taarifa ambayo imekera viongozi wa serikali, na walikuwa wanasema kwamba serikali imeshindwa kutekeleza bima mpya ya afya kwa wananchi, serikali imeshindwa kudhibiti elimu ya juu ya taifa, serikali imeshindwa kudhibiti uongozi na ule ambao una maadili, na vilevile serikali imekuwa kinaya kwa ahadi ambazo ilizotoa kwa wananchi wakati ambapo ilikuwa inanadi sera zake, na imeshindwa kueneza dhana ama hulka za ukweli kwa wananchi, kwa maana sasa wakisema maneno ambayo yanakinzana na ahadi ambazo walitoa.
Na kauli hiyo ya maaskofu ina ukweli kiasi gani, hususan kwenye swala zima la kwa mfano bima mpya ya afya kwa maana ya SHIF ambayo imeanza kutumika au imeanza mchakato wake unaendelea hivi sasa?
Kulingana na maoni ambayo yamekusanywa na kusikika katika vyombo vya habari na vilevile katika mitandao ya kijamii ni kwamba wananchi wanasema kwamba bima mpya ya afya haiwafaidi, haiwanufai, haina manufaa kwa maana ina shida si haba, changamoto ni nyingi, na baadhi ya mahospitali zinasema kwamba kutekelezwa kwa bima mpya ya afya inahujumu juhudi za hospitali kuweza kuwahudumia wananchi. Nyingi zinakataa bima hiyo na kuweza kuambia wananchi waweze kulipa fedha zao kutoka kwa mifuko yao, kwa maana hakujakuwa na taratibu za kuridhisha katika kutekelezwa kwa bima mpya ya afya. Na ijulikane kwamba pia mfumo unaotumiwa kwa bima hii mpya hauna ule udhabiti wa kuweza kuwezesha hospitali kutumikia wananchi.
Na utetezi wa aliotoa Rais William Ruto umekidhi kiu ya Wakenya hivi sasa?
Wakenya bado hawajaridhishwa, Wakenya wengi hawajaridhishwa na utendakazi wa Rais William Ruto pamoja na serikali yake, kwa maana wanasema kwamba rais anaendelea kutoa ahadi badala ya kutimiza zile ahadi alizotoa hapo awali, na vile vile wanasema kwamba baadhi ya viongozi serikalini wamejawa na kiburi na majivuno na wanasahau kuweza kutumikia wananchi jinsi inavyotakikana kisheria na kikatiba. Na hata usemi wa rais leo katika hafla ya mahafala inawakera wananchi, kwa sababu wanasema badala ya rais kuweza kuwajibika anatoa vijisababu vya kutowajibisha serikali yake, na wanataka aweze kukubali kile ambacho ni wazi na dhahiri, kwa maana Wakenya wengi wanaumia na gharama ya maisha, wanakatwa mishahara bila Kupata services kutoka kwa serikali.
Na suluhu juu ya yote hayo na malalamiko yote hayo ni nini hivi sasa?
Samahani, rejea swali.
Nimesema suluhu au suluhisho la changamoto na malalamiko hayo ambayo yameendelea kusikika litakuwa ni nini hivi sasa?
Suluhu ni swala moja, si Samia, bali ni serikali kuweza kuwajibika katika utendakazi wake. Kama walisema kwamba tutajenga zahanati 10, basi tuone mikakati hiyo ikiweza kutimia. Kama walisema tutabuni nafasi za ajira 100,000 kila mwaka, tuone juhudi ambazo zimewekwa kabambe kuweza kutimiza. Lakini serikali inaonekana tu kwamba inatoza Wakenya ushuru ilhali hakuna manufaa ya ushuru huo. Inaendelea kukata wananchi ushuru wa bima mpya ya afya, ilhali wananchi hawezi kunufaika na bima hiyo, wakisema kwamba wanazingatia maswala ya afya ya msingi, lakini ukitazama katika ama the contract ya bima hii mpya haina manufaa kwa bima ya msingi. Ni swali ambalo sasa serikali lazima ijiulize kama inawatumikia wananchi ama kuna njia ambazo zimekataa kuungama katika maswala ya kutumikia wananchi.
Asante. Ninakushukuru sana Kigoli.